Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatul Muyassara cha Abdul Shakur. Leo tunaingia katika nukta aqsamu listi'aratu, mafungu ya isti'ara bi'tibari tarkibu, kwa kuzingatia ule mpandano wake, wal ifrad, pamoja na ifradi. Moja, isti'aratu mufradatu, wa hiya, nayo isti'aratu mufradatu ma ile ambayo kana almusta'aru, ni ambayo ndani yake kuna nini? Musta'aru. Tukisema musta'aru, nadhani tulipita huko nyuma, kuna musta'aru lahu na musta'aru minhu, maana yake kwamba kuna mushabbaha pamoja na mushabbaha bihi. Fiha, pana ndani yake lafdhun, lafdhan, tamko, mufradan, la mufradi, kal amthilati sabiqati, kama mifano ambayo tulipita huko nyuma. Isti'aratu tamthiliyatu. Nukta ya pili, kuna isti'aratu tamthiliyatu, wa hiya, nayo hiyo isti'aratu tamthiliyatu tarkibu, ni kupandana sentesi, istimali lighairi maanahu alasliya, katika kutumia isiyokuwa maana yake kiasili, lialaqati almushabahati, kwa mafungamano ya mushabaha, maaqarinati, pamoja na dalili maniati, ambayo yenye kuzuia, min iradati maana alhaqiqiya, katika maana ambayo ile ya haqiqiya, kama vile nyuma tulivyopita. Watakthuru, na kuwa kwingi, fil amthali, katika mifano, asairati, iliyokuwa mingine. Watakthuru, na kuwa mingi, fil amthali, katika mifano, asairati, ambayo iliyobakia. Ka an yastaira, kama vile kufanya istiara, mathalan, kwa mfano, min al-amthilati al-arabiyya, katika ile mifano ya Kiarabu, min qissatihi, kutokana na kisa chake, al-asliyati, cha asili, ila mauqifi jadidi, katika mauqifi mpya, katika mauqif ambayo ni mpya, yushabihu almawaqif alasliya, ambayo hushabihishwa ufananizo katika mawaqifi ya nini, ya asilia, kwamba kisa kimetokea au tukio limetokea, kisha hutumika mfano ambao unaendana na kile ambacho kilichotokea, ndio maana yake. Mithlu, mfano, asaifu dhayati laban, kwamba wakati wa kiangazi umepoteza maziwa au yamepoteza maziwa. Ukishuka namba moja, asili ya maneno hayo kwamba kuna kisa. Wa aslu mithlu, na aslu mithlu anna mraata, hakika mwanamke, kana talikuwa mutazawija, ameolewa, bisheikhin ghanii, na mtu mzee sana. Fatalabati at-talaq, akataka yule mwanamke kupewa talaka, minhu, kutoka kwa huyo mzee, fi zamanin saif, katika wakati wa kiangazi, lidhaafihi, kwa vile alivyokuwa mnyonge, yani na uzee wake kule kuchoka. Fatalaqaha, yule mzee akamwacha yule mwanamke. Watazawajat bishabin faqiri, kisha akaja kuolewa yule mwanamke na kijana ambaye ni fakiri.
Akaja kuolewa yule binti na kijana ambaye ni fakiri. Thumma marrat, kisha mle muda ukapita, fi shatai, ukaingia wakati wa shitai, bimwana muda wa shitai, bil ibli zawajaha sabiqa, kwa hiyo ngamia wakawa wamezahana kwa wingi, maziwa kana yanapatikana. Fatalabat minhu, basi yule binti akataka kwa yule mzee labana, maziwe, akataka ile maziwa. Faqala laha, mzee akamwambia yule binti, asaifu dayati labana, basi akamwambia kwamba wakati wa kiangazi yamepoteza maziwa. Fasarati mathala, basi pakawa kwa mfano huu fasarat mathala, basi pakawa kutokana na mfano huu. Kwa hiyo kutokana na maneno haya ya mithlu yameambatanishwa kutokana na kisa ambacho tumekisoma hapa. Liman, kwa mtu ambaye, tunarudi tena kwa darasa. Liman, kwa mtu ambaye farata fi talabi hajati, kwamba amepitwa katika kule kutafuta ile haja anayekusudia kuitafuta, inda tamakinihi minha, wakati ambapo kulikuwa kuna mwezekania kupata kile ambacho anachokitafuta. Thumma talabaha, kisha anakitafuta kile ambacho anachokitafuta, baada wafati awani, baada ya kupita tayari muda wake. Wa mithluhu, na mfano wake mwingine, araka, na kuona, tuqaddimu, unatanguliza, rijla, mguu, wa tuakhiru ukhra, na kuuchelewesha mwingine. Liman, kwa mtu ambaye yataraddadu, kwamba anazingazinga, fil iqdami ala amri, katika kulitanguliza juu ya jambo lake, kwamba anafikiria kwamba nifanye au nisifanye, ndiye anakusudia. Kwa mtu ambaye yataraddad, anazingazinga, fil iqdami ala amri, juu ya kulitanguliza jambo lake. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba tamko au sentesi imetumika kwamba kivingine, lakini tukio ni jingine. Wal isti'aratu at-tamthiliyatu, na isti'ara tamthilia, ablagh, ni ipo kibalagha zaidi, anwa'i majazi, kutokana na aina zile za kimajazi. Mulahadha, al-amthalu tusta'aru bilafdhiha, kwamba al-amthalu tusta'aru, hufanywa isti'ara bilafdhiha, kwa matamko yake, duna taghyiri, pasipo na kuyabadilisha, pasipo na kuyabadilisha, duna taghyir, pasipo na kuyabadilisha. Fayukhatabu biha, basi huhutubiwa kwa matamko hayo, almufrad, kupitia mufrad, walmuthanna, pia ingia katika muthanna, waljamu, walmudhakkar walmuannath, inaingia katika jamu mudhakkar na muannath, bilafdhi wahid, kwa tamko moja, kupitia kama mfano huu, araka tuqaddimu rijla wa tuakharu ukhra. Hii unaweza kutumia kwa mudhakkar, kwa hivyo hivyo kwa tamshi haya haya pasipo na kubadilisha sehemu yoyote, kama hapo mulahadha ilivyotumika kwamba al-amthalu, kwamba al-amthalu tustairu, kwamba ya ambayo imetumika katika hali ya istiara ni duna taghyiri, kinyume na kufanyia taghyiri, kubadilisha sehemu yoyote. Fayukhatabu biha, utamkhutubia kwa hiyo istiara almufrad walmuthanna waljamu mpaka mwisho. Faidatu isti'aratu, faida ya isti'ara albalaghia, kibalagha. Moja, alijaz ni kule kufupiliza, wa i'ta'u kathira min almaani, na kuipa maana nyingi kupitia maneno yake.
Biyusiri min al-alfadh, biyusiri al-alfadh, kwa kuepesisha kutokana na yale matamko yake. Mbili, bathu alharakati ni kutafuta zile haraka, walhayatu pamoja na uhai, fil jamadati, katika vitu vile vya jamadi, wal maanawiyati pamoja na maanawiya. Kama vile mfano ukizungumzia raaitu huznan yataallamu, hiyo huznan ni majazi ya istiara, hali ya kuwa tumefupilizisha kupitia nini? Fil jamadi. Tunajua kwamba jamadi ni kitu ambacho hakina haraka. Jamadi hakina nini? Haraka, haiwezi kupata huzuni. Kwa mfano chuma ni kitu ambacho ni jamadi, ambacho hakina hali ya huzuni na haiwezi kupata maumivu. Atadrib anasema haddid mawadhi'i al-isti'ara, kwamba weka mipaka katika sehemu za isti'ara, wa wadah, na weka wazi nauiha, zile aina zake, fima yali. Moja, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, falamma dhahaba an Ibrahima raw'u wajaathu bushra, wakati ulipoondoka kutoka kwa Ibrahimu hofu, wajaathu, na pakamjia kwake bushra, nini? Bishara. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba pametumika isti'ara tu makiniya. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma huku nyuma isti'ara tu makiniya huwa anaondoshwa hudhifa mushabbaha bihi, na hapa ametajwa ni mushabbaha, na mushabbaha ni raun, huyu ndio mushabbaha. Kwa sababu gani kimetujulisha? Kwa sababu huyo ruaa au rawa hana uwezo wa kuondoka, hofu haina uwezo wa kuondoka, isipokuwa anayeondosha kinachoondoka kina uwezo wa kuondoka au kutembea ni mwanadamu. Kwa hiyo hapa ameondosha mushabbaha bihi, akataja mushabbaha, nayo mushabbaha ni arrawa. Mbili, anasema fawajada fiha jidaran, basi akaukuta ukuta, yuridu, unataka ukuta, ayanqadha, kudondoka. Kwa hiyo hapo ni tasrihia, hapo kuna tasrihia. Nne, anasema fil hadithi, katika hadithi, la yuldagh almu'min, aondwi muumini, min hujri marrataini, katika shimo la mburukenge mara mbili. Hapo kuna tamthilia, kuna tamthilia na tumesoma kutamthilia inakuwaje. Haya, tano, anasema ulida huda, umezaliwa uongofu, falkainatu, basi vile vyenye kupatikana, dhiyau, ni mwanga, wafamu zamani, na mdomo wa muda au wazama, tabassum, kwamba unatabasamu, wathanau, na sifa. Pia hapa kuna maknia, na maknia tumeshaeleza kwamba anaondosha nani? Mushabbaha. Anaondosha ni mushabbaha bihi, anataja mushabbaha, na mushabbaha hapo ni huyo wafamun zamani, wafamun zamani, huyu ndio mushabbaha. Haya, sita, anasema ahshafa wasua kai, je, zimeharibika tende na kuwa kipimo kibaya. Kadhalika hiyo Kirudi chini hapo kuna sharh anasema asluhu, kwamba asli ya tamka anna rajula ishtara tamran, kwamba mtu amenunua tende min akhar, kutoka mwingine, fa idha hiya raddiu, ghafla zile tende kumbe ni mbovu, ni zimeharibika, wa naqsa alqail, na kupungua kile kipimo chake. Faqala almushtari, akasema mwenye kununua sasa, ahshafa nini, anasema ahshafan wasua kail, je, tende mbovu na huwa mbaya kwa kubaya kile kipimo chake. Kwa hapo tunaona kwamba ndani yake kuna tamthilia au maknia, itakuwa tamthilia. Haya, wallahu alam. Saba anasema tabassama barku, kwamba ule umeme wa radi ulitabasamu, fa adhaa ma haulahu, basi pakawa pametoa mwanga vile vya pembezoni mwake. Hapa kusudiwa sio umeme, na umeme hauna sifa nini ya kutabasamu, bali ni maknia. Ameondosha mushabbaha bihi, akawekea mushabbaha naye ndio barku. Nane anasema asadun alayya, kwamba kwangu mimi anakuwa simba. Wa fil hurubi, na katika vita, viwanja vya vita, na ama anakuwa ni mbuni. Rabdau, kwamba ni mbuni, tajfulu, anakimbia, min safiri safiri, kutokana na ile sauti ya ndege hiyo. Safiri safiri ni ile sauti ya tausi. Pia maneno haya ni majazi ambayo imetumika tasrihia, istiara tu tasrihia, kwa sababu hapa anakusudia kwamba mtu ambaye kwako anakufanyia uadui, lakini katika sehemu zingine anakuwa ni mpore, tena anakuwa kama vile ndege aliyemwagiwa maji au kuku aliyemwagiwa maji, anakuwa mpore. Kwa hiyo inakuwa ni tasrihia. Kwa hiyo tasrihia anataja mushabbaha bihi, na hapo mushabbaha bihi ni asadun katika beti ya kwanza, na beti ya pili mushabbaha bihi ni rabdau, huyu mbuni ambaye ameondoshwa, hudhifa mushabbaha, ameondoshwa nani? Mushabbaha bihi. Na mfano wa tisa anasema atathu khilfatu, kwamba ulimjia yeye ukhalifa, munqadatan, hali ya kumnyenyekea, ilaiha, juu yake, tujariru adhiyala, anaubuluza mkia wake. Pia hii maknia, pia mfano maknia. Haya, 10. Qala almutanabbi yasifu, anamsifu dukhula rasuli Rumi, alipoingia kwa mjumbe au kuingia kwa mjumbe wa Rum, ala saifi daula, juu ya saifi wa daula. Qala Mutanabbi, amesema Mutanabbi, yasifu, anamsifu dukhula rasul, kuingia kwa alipoingia huyu mjumbe ar-Rum wa Rum, ala saifi daula, juu ya saifi daula, kiongozi we. Akasema wa aqbala yamshi, na akamwelekea anatembea, fi basati, katika busati, fama dara ila bahari, wala hajui anayemwendea ni bahari. Yas'a, fama dara, wala hajui, ila bahari yas'a, anaiendea bahari, am ila badri yartaqi, au anakutana na Badri, ule mwezi. Haya, hiyo pia ni tasrihia. Hiyo ni nini? Tasrihia, kwa sababu bahru ndio mushabbaha bihi. Tashabu bi'aunillah.
Kiuchache pia nimejaribu, na pia mnaweza mkafanya bahthi zaidi mkapata faida zaidi.